Ambayo ipo pamoja, inajua, yani mchezaji anajua Aziz Ki nikimpa pasi pale ataenda hapa, ataenda hapa.
Yeah.
Simba ni watu wapya. Kama ni watu wapya bado hawajakaa kwenye muunganiko. Ndio maana jana ulikuwa unaona kuna pasi zinaenda zinapotea kwa sababu mtu hajui kama atapewa hapa ama yule mtoaji hajui kama huyu nikimpa hapa atakwenda.
Kabisa.
Maana yake ni nini? Wana Simba wajipange, wasiuze mchezaji yote kwa msimu ujao, sio msimu huu.
Ujao ujao. Yeah.
Lakini Mlela jana ulimuona Debora?
Ah, Debora ni kama Debo. Kwa sio issue. Kwa Debora ni Debora. Mchezaji wa kiwango cha kawaida tu, sio kwamba eti ananitisha sana. Kwa timu
Unaonaje performance ya Baleke kwa siku ya leo?
nafikiri umeiona, kila mtu amejionea kilichoonekana. Baleke ni mchezaji bora na amecheza katika kiwango kikubwa, kwa hiyo ududu ni mwingi sana. Yeah.
Chama anasema chama mzee.
Hamna mzee pale, umeona jinsi gani anavyofyatuka. Kwa hiyo ududu ni mwingi sana.
Ududu.
Yeah, ududu ni mwingi.
Walete timu wasilete.
Oya, mimi nawaahidi Mungu akijalia hiyo tarehe 8 tunapiga goli si chini ya goli 3. Tunawafunga Simba si chini ya goli 3. Yeah, hiyo.
Simba hii ya ubaya ubwela.
Oya, mimi ni Pweza Mlela. Pweza mtabiri, mimi ni Pweza Mlela. Ududu ni mwingi sana.
Nimemsikia sana, yuko vizuri kwa sababu anaamini timu yake. Unajua wananchi ni kwamba ni watu ambao wako vizuri, watu tumeona wananchi, tumeona hata kwenye mapumziko yao, mechi zao, hawajacheza na watu wa kawaida, wamecheza na timu kubwa. Na hata timu tumealika ni timu ambayo ina ubingwa mara mbili, ubingwa wa kwao na Kagame pia.
Mabingwa.
Kwa hiyo tumecheza mabingwa kwa mabingwa na soko umeliona. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tarehe 8 hizi ni salamu tu, kwa maana ya kwamba wachague wao wanapenda kikosi gani kiwaadhibu. Tuko vizuri, tuko vizuri, tuna kikosi kipana, tuna wachezaji ambao wamezoea ligi ya ndani na ligi ya mabingwa. Tunasema Yanga oye!
Oh yeah.
Mlela, pokeeni basi simu ya muda.
Oh.
Yaani muda kila siku anapiga simu.
Okay, amepiga simu muda ududu. Nimekupokelea, najua ni bao 3-0. Yes. Ududu mwingi sana.
Ududu huo.
Asante.
Asante, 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 asante.
Leo.
Furaha yangu ni kubwa kwa sababu kikosi kimeonekana, kikosi ni bora. Alafu siri tu tuambie tu siri. So unaona vimecheza vikosi viwili. Ile ni akili.
Kwa nini akili?
Mbinu. Hiyo tarehe 8 mtu atojua kikosi chetu cha kwanza ni kipi. Aje na mfumo wake wa kujipindua, tumpindue goli 8.
Kwa hivyo ukiangalia kikosi cha leo katika cha kwanza cha pili, kipi unachokiona ni bora zaidi? Katika kikosi ambacho umeweza kuviona hapo leo uwanjani, kipi ambacho unakiona ni bora?
Vikosi vyote ni bora kwa sababu vikosi vyote vimecheza kwa muda tofauti na wote ni wachezaji wazuri, wote ni bora. Na ndio maana unaona kila mtu kaperform kutokana na kadri ya muda aliopewa. Vikosi viko vizuri.
Maana lazima kuna haviwezi kulingana, kuna mmoja lazima atakuwa amezidi, kuna wengine lazima atakuwa amepungua.
Vimelingana vyote.
Kwa kutoka upande gani ambapo unaona kabisa kuna zidi?
Vimelingana kwa sababu kikosi cha kwanza kimekuja kushusha pressure, cha pili kimekuja kumaliza kazi kama ulivyoona.
Performance ya mabeki kipindi cha kwanza kama haikuwa vizuri zaidi. Tumeona Azizi Andabwile amerudi kuja kucheza namba 4 na sio kiungo kama tulivyomzoea.
Mabeki Mchezaji kama mchezaji ujue falsafa ya mwalimu. Mwalimu ndo anakuwa na wachezaji mazoezini na mwalimu anajua mchezaji.
Tutafutane tarehe 8.
Hela. Hela.
Ubaya ubwela.
Una hela wewe.
Sawa, ukisikia ubaya ubwela maana yake iko sio Kisukuma, sio Kimasai, iko ni Kizalamu.
Una hela. Bro, atoe 500,000, anatoa 500,000.
Maana ubaya ubwela kwamba ubaya umerudi tena. Ubaya umerudi tena.
Ah, wapi? Acholile kachola.
Kwa hiyo tarehe 8 tukutane hapa kwa Mkapa.
Udugu mara. Acholile kachola.
Kwa hiyo tarehe 8 tukutane kwa Mkapa.
Toa sasa hivi tuwape waandishi wa habari na wafahamu hawa.
Ndio nimekwambia tukutane, hata mimi nawafahamu.
Atoa basi.
Wewe mimi nimeacha kwenye gari.
Toa.
Nimeacha kwenye gari.
Ah, huwezi kuwasha kwenye gari wewe.
Ya kweli.
Ina maana ujala.
Mimi najiamini.
Hela bwana.
No, mimi najiamini.
Wewe unajiamini nini?
Najiamini.
Ungekuwa unajiamini ungetembea na keshi. Tanzania ni nchi huru.
No, sawa.
Nashukuru sana.
Ala maokoto huyo.
Na hela wewe.
Njoo.